Blessed be the name of the Lord.
Ndiyo, katika jina la Yesu.
I want to share the word of the Lord briefly,
Nataka nishiriki neno la Bwana kwa ufupi,
even as we go to pray for you.
hata tunapoenda kuwaombea.
In Zechariah, where we have been dealing with for the last 2 weeks,
Zekaria, pale ambapo tumekuwa kwa majuma mawili,
I want to chapter number 4,
sura ya 4.
Want us to read, want to ask, because time has gone, we are only going to read verse number 9.
Kwa sababu muda umeenda, tutaenda kusoma mstari wa 8.
Let's begin from verse number 8 so that you can understand the context.
Tuanze mstari ule wa 8 ili ukapate kuielewa.
Moreover, the word of the Lord came to me, saying, the hands of Zerubbabel have laid the foundation of this temple. His hands shall also finish it. Then you will know that the Lord of hosts has sent me to you.
Neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
I also want to read Deuteronomy 16 verse 15.
Taka nisome Kumbukumbu la Torati 16:15.
Let's have Deuteronomy 16:15.
Wacha tuwe na Kumbukumbu la Torati 16:15.
The book of Deuteronomy was the book that God laid the foundation of operations to the promised land.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kilikuwa ni kitabu ambacho Mungu aliweka msingi wa utenda kazi wa nchi ya ahadi.
Is the season and the time that God laid the foundation to a man on how they should be when they go to the Canaan land.
Ni majira na ni wakati ambao Mungu aliweka msingi kwa mwanadamu jinsi watakavyokuwa wakienda katika nchi ya ahadi.
So it says, 7 days you shall keep a sacred feast to the Lord your God in the place which the Lord chooses, because the Lord your God will bless you in all your produce and in all the work of your hands, so shall you surely rejoice.
Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
He will bless you in all your produce
Atakubarikia kwa mazao yako yote
and in all work of your hands.
na katika kazi zote za mikono yako.
And in all work of your hands.
Na kazi zote za mikono yako.
You can sit down briefly as I share this, even as you come to pray. Thank you so much, praise and worship.
Naweza mkaketi kwa ufupi tunaposhiriki hii ili turudi tuombe. Asanteni sana kundi la sifa na ibada.
I want to say that your hands carry the covenant of productivity.
Nataka niseme ya kwamba mikono yako inabeba agano ya kuzalisha.
Your hands carry the covenant of productivity.
Mikono yako inabeba agano la kuzalisha.
God time and again releases the grace of productivity in your hands.
Mungu wakati na kwa wakati mwingine huachilia neema ya kuzalisha kwa mikono yako.
No matter how gifted you are in your mind and in wisdom,
Haijalishi jinsi umetapewa talanta kwa nia yako na kwa hekima yako,
there need to be a connection with your hands for you to see fruits and productivity.
panahitaji kuwa na unganisho na mikono yako ili wewe uone matunda na uzalishi.
And in this year of building and planting,
Na kwa mwaka huu wa kujenga na kupanda,
may the Lord quicken His grace inside of your hands.
Mungu akaharakishe neema yake mikononi mwako.
May the Lord release grace and favor in your hands to walk and live a life of productivity.
Bwana akaachilie neema kwa mikono yako ukapate kuishi kwa ajili ya kuzalisha.
That's why God, every time He talks about blessings, He talks about placing blessings in your hands.
Ndio sababu kila wakati Mungu anapoongea juu ya baraka, anaongea kuweka baraka zake kwa mikono yako.
Your hands signify your possessions.
Mikono yako inaachilia umiliki wako.
Your hands signify possessions.
Mikono yako ni ishara ya kumiliki.
Your hands signify productivity.
Mikono yako ni ishara ya kuzalisha.
Your hands signify abilities.
Mikono yako yaonyesha uweza.
Your hands signify capacity.
Mikono yako yaonyesha uweza.
Your hands signify authority.
Mikono yako yaonyesha mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When the Lord spoke about the promised land,
Wakati Mungu alipoongea juu ya nchi ya ahadi,
He spoke in the context of placing them in their hands.
aliongea kwa kuwabariki mikononi mwao.
When he spoke about putting enemies under their authority, he said, I will put your enemies under your hands.
Alipoongea juu ya kuweka maadui chini ya mamlaka yenu, alisema ya kwamba ataweka adui mikononi mwenu.
So your hands also signify your victory.
Mikono yako pia yaachilia ama yaonyesha ushindi.
And so the word of the Lord came to Zerubbabel again in verse number 8.
Neno la Bwana likamjia Zerubabeli mara nyingine, mstari wa 8.
After Zerubbabel received the word of the Lord that it is not by power or by might, but by the Spirit of God.
Baada ya Zerubabeli kulipokea neno la Bwana, si kwa nguvu ila uwezo, bali kwa Roho wangu.
And after God telling him that you, the mountain, the obstacles, the difficult things shall become like a plain,
Baada ya Mungu kumwambia mlima, vizuizi, mambo magumu yatakuwa kama tambarare,
he begins to speak to his hands.
anaanza kunena juu ya mikono yake
And he tells Zerubbabel, I will empower your hands.
na anamwambia Zerubabeli, nitatia nguvu mikono yako, nitatia nguvu mikono yako.
I will empower your hands. Your hands will begin to build.
Mikono yako itaanza kujenga,
Your hands will begin to undertake projects.
mikono yako itaanza kuchukua miradi,
Your hands will begin to do things.
mikono yako itaanza kufanya vitu,
And what your hands will begin to do, and that time, like I taught a week, 2 weeks before,
na kile mikono yako itaanzisha kufanya. Wakati huo, kama vile nalifundisha majuma mawili ambayo yamepita,
we saw that Zerubbabel was appointed to rebuild Jerusalem and the temple.
tuliona ya kwamba Zerubabeli alipata kuwekwa akapate kulijenga hekalu.
He was given assignment to rebuild the temple.
Alipewa kazi kujenga upya hekalu.
And after he rebuilt the temple, he was supposed to rebuild something else.
Baada ya kujenga upya hekalu, alikuwa anastahili kujenga upya kitu kingine.
He was supposed to rebuild some other things.
Alikuwa anastahili kujenga upya vitu vingine.
When Nehemiah went to build Jerusalem, the broken walls of Jerusalem, he ended up becoming the governor of Jerusalem.
Nehemia alipoenda kujenga Yerusalemu, zile kuta zilizokuwa zimevunjika za Yerusalemu, aliishia kuwa gavana wa Yerusalemu.
He ended up building his life as well.
Aliishia pia kujenga maisha yake.
And as Zerubbabel began by building the temple,
Na kama vile Zerubabeli alianza kwa kujenga hekalu,
he became the governor of Judah as well.
alikuwa pia gavana wa Yuda pia.
He did not just build the temple, but he was raised and lifted to become the governor of Judah.
Hakujenga upya tu hekalu peke yake, la alipata kuinuliwa akapata kuwa gavana wa Yuda.
In 2025, I pray for you.
Mwaka wa 2025 na kuombea,
As you build the assignments of God, may God elevate you.
unapojenga kazi za Mungu, Mungu akapate kukuinua.
As God graces your hands today to begin to do things for his kingdom, may you also build your life and everything that is associated with you.
Mungu anaponeemesha mikono yako leo kuanza kufanya mambo kwa ufalme wake, pia nawe ukajenge maisha yako na kila kitu kinachohusiana na wewe.
The word that came to Zerubbabel, Zerubbabel was told, by your hands you will lay the foundation.
Neno lilomjulia Zerubabeli, Zerubabeli aliambiwa, kwa mikono yako utaweka msingi,
You will lay the foundation.
utaweka msingi, utaweka msingi.
You will lay the foundation. How many know not everybody that begins to build completes what they begin to build?
Ni wangapi wanaojua ya kwamba si kila mtu anayeanzisha kujenga anakamilisha kile alianzisha kujenga?
When you walk around, you see so many buildings.
Unapotembea utaona majengo mengi.
People began, but they abandoned.
Watu walianzisha na wakaacha.
People started, but they never finished.
Watu walianzisha lakini hawakukamilisha.
The anointing that is going to come upon your life, the anointing that came upon Zerubbabel, was the anointing not only to build, but also to finish.
Upako utakaoenda kuja juu ya maisha yako, upako uliokuja juu ya Zerubabeli ulikuwa tu si upako wa kujenga, na pia ni upako wa kukamilisha.
Was also to finish.
Pia ulikuwa upako wa kukamilisha.
In the name of Jesus this afternoon, God is going to release into your hands such as an anointing that he released upon Zerubbabel, that he began to build, but he also finished.
Katika jina la Yesu, adhuhuri ya leo Mungu ataiachilia mikononi mwako upako wa jinsi hiyo, kama vile alivyoachilia kwa Zerubabeli, ya kwamba alianza kujenga na pia akakamilisha.
He started to build, but he also completed.
Alianza kujenga na pia akakamilisha jengo.
In other words, you will lay the foundation and you will lay the capstone.
Kwa maneno mengine, utaweka msingi na pia utaweka jiwe la mwisho.
You will lay the capstone.
Utaweka jiwe la mwisho.
The Bible says, I, Jehovah God, in Deuteronomy where we have read, after you observe me, I have a covenant with your hands.
Biblia inasema, mimi Jehova Mungu, katika Kumbukumbu la Torati pale tumesoma, baada ya kunitazama niko na agano na mikono yako, nitabariki kazi za mikono yako.
I will bless the work of your hands. How does God connect with what you do?
Mungu anaunganisha aje na kile unachofanya?
When you lay your hands on that thing.
Unapoweka mikono yako kwa hiyo kitu,
How does God identify what is supposed to bless in your life?
Mungu anatambulisha aje kile anachostahili kuweka kwa maisha yako?
By laying your hands on that which God can bless in your life.
Kwa kuweka mikono yako kile ambacho Mungu anaweza bariki kwa maisha yako.
If it is in your business, lay your hands on your business.
Kama ni kwa biashara yako, weka mikono yako kwa biashara yako,
And God, according to his promise, he will bless it.
na Mungu kulingana na ahadi zake atabariki, atakubariki.
He will bless it. He will says, I will bless the produce of your hands.
Amesema ya kwamba nitabariki mazao ya mikono yako.
The produce.
Mazao.
I will bless the produce.
Nitabariki mazao.
Now listen.
Sikiza.
There is a difference between the work and what is born out of the work.
Kuna tofauti ya kazi na kile kinachozaliwa kutoka kwa hiyo kazi.
You can work.
Unaweza fanya kazi.
You can produce.
Unaweza zalisha.
But not enjoy.
Na ukose kufurahia.
Not gain success by what you produce.
Kose kupata ufanisi kwa kile unachozalisha.
So for God to protect your success,
Kwa Mungu kulinda ufanisi wako,
he will not only bless what you do,
atabariki tu kile unachofanya,
but bless what is produced.
pia atabariki kile kinachozalishwa.
He will not only produce your life,
Atapata tu kuzalisha maisha yako,
but produce your children, bless your children as well.
pia atabariki watoto wako.
He will not only produce, not only bless Your career,
Atabariki tu taaluma yako,
but bless the money and everything that is generated from the work of your hands.
bali kubariki kila kitu kinachozalishwa kutoka kwa kazi ya mikono yako.
Because your hands carry the covenant of productivity.
Maana mikono yako inabeba agano ya kuzalisha.
Every time you look and see your hands,
Kila mara unapotazama na kuona mikono yako,
every time you look at your hands, you need to remember the covenant of productivity.
kila wakati unapoangalia mikono yako, wahitaji kukumbuka agano ya kuzalisha,
But my hands are not empty.
ya kwamba mikono yangu si mitupu, inabeba neema ya Mungu, inabeba agano ya Mungu, si kuzalisha tu,
They carry the grace of God. They carry the covenant of God. Not only to produce, but to attract the blessing of God
bali kuvutia baraka za Mungu kwa kila kitu unachofanya.
to everything that I do. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Zerubbabel was told,
Zerubabeli akaambiwa, pokea neema,
receive grace. Receive the word of the Lord.
pokea neno la Bwana, mikono yako
Your hands will lay the foundation for this temple,
itaweka msingi kwa hekalu hili
and you will finish it.
na utaikamilisha.
The same hands, the same hands will also finish.
Mikono hiyo, mikono hiyo pia itakamilisha.
In other words, God is giving a promise.
Kwa maneno mengine, Mungu anapeana ahadi,
Is giving a promise
anapeana ahadi.
that whatever I want to enter to take you to a level, to a dimension of grace,
Nataka nikupeleke kwa upeo wa neema,
where what you begin, you will not depart without accomplishing it.
pale ambapo kile unachoanzisha hautatoweka kabla ukamilishe,
You will not go before you complete it.
hautaenda kabla uikamilishe.
Your children will not be complete projects that you began.
Watoto wako hawatakamilisha miradi uliyoianzisha,
Unfinished projects.
miradi ambayo haijakamilishwa.
Pending bills like the government of Kenya.
Bills ambazo zimepata kusalia zikiwa hazijalipwa kama serikali ya Kenya.
No.
La.
There are children who are battling to finish things that were begun by their fathers.
Unajua kuna watoto ambao wanang'ang'ana kukamilisha vitu vilivyoanzishwa na wazazi wao.
It shall not be so for your case.
Haitakuwa hivyo kwa kesi yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Your children will inherit
Watoto wako
inheritance from you.
watarithi urithi kutoka kwako.
Not unfinished projects.
Si miradi ambayo haijakamilishwa.
Your children will inherit inheritance over your life, not unfinished projects.
Watoto wako watarithi urithi juu ya maisha yako, si miradi ambayo haijakamilishwa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
Zerubbabel was told, the word of the Lord has been released.
Zerubabeli akaambiwa, neno la Bwana limeachiliwa.
Even as you begin to do what you are doing,
Hata unapoanzisha kufanya kile unachofanya,
this is the word of the Lord.
hili ndilo neno la Bwana.
Nobody else will come to accomplish it.
Hakuna mtu mwingine atakayekuja kukamilisha.
You will begin and finish.
Utaanzisha na utakamilisha.
If somebody else will come, they will come to inherit what you have already finished.
Kama mtu mwingine atakuja, watakuja kurithi kile tayari umekamilisha.
That is the anointing we want to speak into your hands today.
Huo ndio upako tunaotaka kunena juu ya mikono yako siku ya leo.
That is the grace that we want to speak into your life today.
Hiyo ni neema ambayo tunataka kunena kwa maisha yako siku ya leo.
And you will come out of this place, going to your working place, a changed person.
Na utatoka mahali hapa ukienda mahala pako pa kazi ukiwa mtu aliyebadilika.
And from today, whatever you touch, there is a new energy that is coming into your hands.
Na kutoka siku ya leo chochote unachogusa, kuna nguvu mpya zinazokuja kwa mikono yako.
There is a new grace that is coming into your hands to produce and be protected of God.
Kuna neema mpya inayokuja kwa maisha yako, kuzalisha na kulindwa na Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because the covenant of productivity
Maana agano la kuzalisha
will be activated in your hands.
itachochewa mikononi mwako.
Your hands will begin to touch things and they turn to greatness.
Mikono yako itaanza kugusa vitu Na kugeuka kiwe kuu.
Your hands will begin to touch things and turn them around.
Mikono yako itaanza kuguza vitu na kuzibadilisha.
Even to that business which is not doing well,
Hata kwa hiyo biashara ambayo haifanyi vizuri,
you will come out of this meeting, and by the power of God, by the anointing of God, when you enter to your business tomorrow, there is going to be a new breakthrough.
utatoka kwa mkutano huu na kwa nguvu za Mungu, kwa upako wa Mungu, unapoingia kwa biashara yako kesho, pataenda kuwa na upenyo mpya,
It shall be resuscitated
itapata kufanywa upya katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Because today, the grace and the covenant of productivity
Maana leo neema na agano ya kuzalisha
shall be made anew and fresh again,
itafanywa upya na bichi tena, hata kwa maisha yako katika jina la Yesu.
even in your life, in the mighty name of Jesus. Father, we bless you.
Baba, twakubariki.
Father, we honor you.
Baba, twakuheshimu.
Stand up on your feet in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu.
Stand up on your feet in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu.
God told the children of Israel, I will bless the work of your hands.
Mungu akawaambia wana wa Israeli, nitabariki kazi ya mikono yenu,
I will bless and protect what you produce.
nitabariki na kulinda kile mnachozalisha,
I will enhance your productivity
nitatia nguvu kuzalisha kwenu katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. You can put your handbags on this other side
Weza ukaweka mifuko yako upande huu, wale wako pande hii
where there are valuables, up where the pastors are.
juu pale kuna wachungaji
Juu, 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 juu.
juu juu, peleka juu,
Put your valuables there.
weka mifuko yako ya dhamana pale.
Then let's have line 1 and line 2. Put your chairs at the side, somewhere back there.
Wacha tuwe mstari wa kwanza na wa pili, mweke viti vyenu pale kando
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The name of Jesus. Want to invite Pastor Charlene?
Taka nimwalike mchungaji Salim.
No, no, no. I only said line 1 and line 2.
Nimesema tu laini mstari wa kwanza na wa pili tu peke yake,
Just put it aside.
iweke kando.
Praise and worship, come on stage.
Kundi la sifa na ibada mje kwa madhabahu.
Can you remove all the bags from there and put them here?
Unaweza toa mifuko yote pale uiweke hapa.
I want all the bags over here.
Tunataka mifuko yote iwe hapa.
That bag down there, iwekwe pale juu.
Mfuko pale chini upandishwe pale juu.
Come in front in the name of Jesus.
Tusonge mbele kwa jina la Yesu.
You can stand according to your families.
Naweza ukasimama na jamii yako.
If you are a couple,
Kama nyinyi ni jamii,
stand together
naweza simama pamoja
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let's come quickly. Let's do it quickly.
Wacha tuifanye kwa haraka
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Let there be a line between the first and the second line.
Wacha pakapate kuwa mstari, pakapate kuwa na nafasi laini ya mstari wa kwanza na wa pili kwa jina la
In the name of Jesus.